Tunaelekea katika michuano ya kimataifa ambapo michuano ya CAF shirikisho. Upande wenu viongozi, mmejipangaje hasa katika kuelekea katika michuano hiyo, ikiwa kwa sasa hivi Yanga inaonekana ni bora ikiwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa?
Tumejipanga. Leo tumesikia tutapata zawadi ya about 600 million kutoka wadhamini when we win the league. So hizi hela tutasaidia sana kujipanga na pre-season zetu. Tutaenda wapi na pre-season? Tutakuwa enda nje au we gonna be indoors. Wachezaji wengine tumepata mazungumzo nao, tume finalize nao waje mapema. CAF amesambaza information kwa ya ajili ya closing date for the registration ya wachezaji wa CAF. Hizi programs is forcing us to be ready all the time. So tumejipanga properly. We are awaiting 3-4 players from outside that will come into the team and make the team strong. We've already started our preparations for the preseason. We've already started our preparation for other activities in the club. So a lot of things are happening in the month of June. I mean, we've got, as I said, we've got the upcoming elections. So all these things needs to be aligned. So as the management of the club, tumejipanga vizuri, tuko makini, we are ready to compete. To come back to your question again, last season we didn't do well with the kombe la CAF. There were reasons for that. This time we are better equipped. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji nzuri, but we are still going to add. But if tomorrow they are asking us, "Hey, Yanga, njoni nicheze sasa hivi," tutacheza. Tunayo timu imecheza, so we are ready to compete this season.